Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia, nimshukuru Allah muumba ardhi na mbingu kama ilivyo ada na utaratibu. Studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam, kila uchao, kila siku kukuletea habari mpya ambazo zinajiri hususan katika kuhakikisha kwamba dini hii ya Kiislamu inakwenda mbele, na lengo ni kualika mashehe, mashehati, wahadhiri pamoja na watu kadha wa kadha kuja hapa studioni kwetu kuweza kuzungumza nami, lakini nami pia kwa kutumia mdomo wangu, kwa kutumia kamera zangu niweze kukufikishia wewe ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa kwangu, ni mkaribishe mgeni ambaye niko naye hapa katika kipindi hiki, mgeni wetu leo. Yangu matumaini utataka kumjua mgeni huyu ambaye tuko naye hapa. Basi yangu matumaini, hakikisha kwamba simu yako inakuwa na bando ili uweze kuyapata machache kutokea kwa mgeni ambaye niko naye hapa. Na kuna nasihi tu, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya moja kwa moja. Mara tu baada ya utangulizi wangu, mgeni ambaye niko naye hapa ni Sheikh Hussein Pocho ambaye ndo niko naye hapa. Machache utasikia kutoka kwake. Sheikh, karibu sana studio hizi za Masjid Mtoro.
Asante.
Nadhani jina sijalikosea.
Ndio hilo hilo.
Watazamaji wanataka wamfahamu Sheikh Hussein Pocho ni nani, ametokea wapi? Labda tuanze hapo kwanza moja kwa moja, uingie salimia tu watazamaji wetu hawa Masjid Mtoro na jamii nzima ya Kiislamu kwa ujumla, wamfahamu Hussein Pocho ni nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hussein Pocho. Pocho hili ni jina la babu.
Okay. Bado tuna utamaduni za Kibantu zile za kutumia majina ya babu zetu.
Jina la majina ya mababu.
Naam.
Lakini jina langu hasa Hussein bin Salim bin Suleiman. Ni jina langu kabisa khalis.
Labda tu kwa sababu kipindi changu ni mgeni wetu na umeshazungumza kwamba unatumia jina hili la babu. Sheikh, umezaliwa wapi ama umetokea wapi? Labda kwa lugha nyepesi niseme hivyo.
Mimi nimezaliwa Kariakoo pale sehemu moja au maarufu wanaita Ocean Road.
Naam. Kwa wajanja wa mjini. Sheikh Mzaramo?
Mimi ni Miao.
Okay, lakini umezaliwa Dar es Salaam.
Nimezaliwa Dar es Salaam kwa sababu babu yetu alitoka Tunduru kwa Wayao, akaja kusoma kwa baba yake Sheikh Nuruddin Kilwa, ambaye huyo mzee Suleiman.
Naam.
Kwa hiyo aliposoma kule, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia akaoa huko huko, akazaa baba zetu hawa, ndio akazaliwa baba zetu, na mimi sasa nikazaliwa, lakini sasa mimi nimekuja kuzaliwa pale Ocean Road.
Ocean Road.
Wakati huo mzee kashatoka Kilwa akafundisha huko kusini, ndio akaja pale, ndio tukazaliwa sisi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu, na kama vile ambavyo nimetanabaisha awali, leo tuko na Sheikh Hussein Pocho, huyu mtu wa Kilwa lakini mzaliwa wa jiji hili la Dar es Salaam. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mengi yahusuyo dini hii ya Kiislamu. Sheikh Hussein, labda harakati zako za dini toka umezaliwa, ulivyoingia katika harakati za dini, labda kwa kumfuata baba, kumfuata babu, ama kufuata kile ambacho kilikuwa kinastahili kwako.
Alhamdulillah, nimemfuata baba na nashukuru amenifundisha yeye.
Ndio tuanzie hapo, yani elimu yako ya dini, harakati hizi za dini Sheikh.
Amenifundisha yeye baba na amenilea, kwa sababu madrasa yake iko pale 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 Kariakoo Twiga.
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma kwake, akanifundisha. Halafu baada ya hapo yeye kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, kuna sehemu alinipeleka nikasome. Sababu yeye baba yangu maarufu ni Shadhi, na ndio imamu msikiti ule mkuu ule wa Shadhi pale Kariakoo Fire pale.
Naam. Fire. Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu akanipeleka nikasome. Kuna ustadhi mmoja anaitwa Ustadh Muhammad Khamisi, kaka yetu, nikawa nasoma kwake, alikuwa anafundisha kule Kigamboni.
Naam.
Nikasoma vile vile kwa shekhe mmoja anaitwa Sheikh Uwesu, mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Hassan bin Amiri, tunaye mpaka sasa hivi.
Naam.
Baada ya hapo mzee akachukua ruhusa akanipeleka kwa Sheikh Nurdini. Sheikh Nurdini akanisafirisha akanipeleka Hadramaut Yaman, nikaenda kusoma kwa muda wa miaka 6, takriban miaka 7, halafu nikarudi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Sheikh Hussein Pocho kama hivi ambavyo unamsikia harakati zake. Ingawa nilitaka kushtuka kidogo kwamba amepelekwa labda sehemu tu za karibu karibu ndani ya jiji la Dar es Salaam au ndani ya Tanzania, lakini mwisho amezungumza kwamba aliamua sasa mzazi kumpeleka nje ya Tanzania takriban miaka 6 kwenda kusoma. Kule ulikutana na changamoto nyingi Sheikh.
Naam, naam.
Katika harakati za kusoma hukufikia sehemu labda kutaka kukata tamaa kidogo?
Ilifikia, lakini sio kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Naam.
Kula vizuri, mnalala vizuri, isipokuwa kwa sababu ya masomo mengi. Masomo mengi sana, na masomo yani ule muda wa kusema kwamba wewe useme labda muda wa kucheza ule, kupoteza time labda unakuwa hakuna kabisa. Muda wote unakuwa umebanwa na masomo. Sasa ile inapelekea muda mwingine kwa mtu aliyokuwa amezoea mazingira ya kwetu, anaona mbona nabanwa sana, pengine yeye amezoea akienda madarasani, akienda labda anakaa masaa mawili, masaa matatu, anarudi, anafanya mambo yake, mwingine anaenda huko, anaenda huko, lakini kule kile kipindi chote cha masomo wewe unakuwa upo ndani tu.
Matatu anarudi.
Sasa changamoto ambazo kwamba tulizozipata au nilizozipata mojawapo kama hiyo, masomo yanakuwa mengi, unatamani urudi, lakini kwa sababu lile jambo unalijua lina umuhimu ndani yake, basi unaenda nalo alhamdulillah.
Na hiki kipindi cha takriban miaka 6 wakati unasoma, nadhani kuna kipindi ulikuwa unarudi Tanzania kwa ajili ya likizo. Au haikuwa hivyo?
Ilitakiwa, nilikataa kurudi. Hofu yangu kwamba ningerudi,
Usingerudi tena. Yaani ungerudi lakini usingerudi.
nilihofia hilo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu kutokea studio hizi za Masjidi Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam, akitanabaisha yale ambayo ameweza kukutana nayo. Naam Sheikh, mara tu baada ya kuwa umehitimu hivi, umerudi sasa Tanzania.
Ndio.
Labda tuseme cha kwanza ambacho unakumbuka hususan sasa katika kuanza kusimama mwenyewe kama wewe Sheikh Hussein kwa ajili ya kufundisha, unakumbuka ilikuwa ni lini na ilikuwa wapi labda?
Kufundisha kwa maana darasani.
Naam. Iwe darasani iwe masjidi.
Ilikuwa nilivyorudi tu mzee akaniambia, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu alinitaka kwa ajili ya kwenda kufundisha katika shule hizo. Lakini mzee baba akaniambia, wewe hauruhusiwi kwenda sehemu yote, itabidi ukae hapa hapa ufundishe hapa hapa unisaidie mimi. Kwa hiyo nikakaa pale pale Shadhili, nikawa namsaidia mzee.
Kwa lugha tulizozoea, hukuona kama labda mzee alikuwa anakubana kusema kwamba usiende sehemu nyingine yote?
Kwa fikra zangu nilikuwa nadhania hivyo, lakini kumbe alikuwa anaona kwa jicho la mbali. Nikaona faida na manufaa baadaye. Sasa pengine ningetoka nikaenda kufundisha sehemu nyingine, huenda pale ningepaacha. Kama ningepaacha pale ningeendeleza nani? Na mzee kashakuwa umri wa utu uzima. Lakini sasa aliponiambia kaa hapa, na mimi nikakaa, alhamdulillah. Huku naendeleza na sasa hivi sehemu nyingine nakwenda vile vile.
Haya ndo ambayo umekutana nayo. Sasa labda kwa faida tu ya mtazamaji anataka afahamu katika haya kuna mengi ambayo umekutana nayo kama vile ambavyo ulitaka kukata tamaa labda ya masomo. Lakini lipi jambo kubwa ambalo hutokaa ulisahau? Yaani kipi ambacho unakumbuka? Aidha katika harakati hizi za masomo ukiwa uko nje ya Tanzania ama baada ya kuwa usharudi Tanzania, lakini inawezekana kuna jambo kubwa ambalo hutokaa ulisahau katika maisha yako.
Mimi yapo
Yapo, sio lipo.
sio lipo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu, na hapa leo studioni niko na Sheikh Hussein Pocho, nikiwa nimelenga kumuuliza anachokumbuka. Anasema yapo, sio lipo. Lipo maana yake ni moja, lakini anaposema yapo ni mengi. Basi tuendelee kumsikiliza Sheikh Hussein. Naam. Wala mawili au matatu kile yale.
Katika hayo mojawapo, kwanza wakati nasoma nilipata na taarifa ya mama yangu.
Naam. Ndio.
Sababu mama yangu nilikuwa sijamuona muda mrefu, alinichukua baba nikawa nasoma. Lakini sasa nilipata taarifa kwamba nimeletewa taarifa kwamba mama ameanguka.
Naam.
Alipokuwa ameanguka imempiga stroke. Ilipompiga stroke na mimi kule niko mbali. Hapo hapo wachilia hapo, siku hiyo hiyo nikapata taarifa vile vile kwamba baba yetu mdogo amefariki. Sijakaa wiki mbili nikapata taarifa bibi yetu amefariki
Na maana haya yote yanatokea ndani ya mwezi mmoja.
ndani ya mwezi mmoja. Sijakaa muda mrefu, hata huo mwezi, hata hizo wiki mbili mfululizo hazijamalizika, nikapata taarifa ambaye aliyenishika mkono akanichukua mimi niende kule, Sheikh Nuruddin naye amefariki.
Naam. Subhanallah.
Ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu mimi, na ilipelekea vile vile muda mwingine nikawa yani nasoma lakini nikatishe masomo nikamsaidie baba kwa sababu Sheikh amefariki, nikatishe masomo. Lakini alhamdulillah nilipompigia mwenyewe simu nikaongea naye mzee, akaniambia wewe endelea na masomo wala usikatishe masomo, maliza masomo yako alafu utakuja kunisaidia. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa yamenifanya mimi nikawa nimepata changamoto kubwa,
Ambapo hutokaa uyasahau.
sitoyasahau.
Na mara nyingi unapopata majambo kama haya ambayo ni ya kukumbuka, lakini pia katika masomo haya na elimu hizi ambazo mnazo nyinyi mashehe, kuna mambo ambayo mnakuwa mnayachukia sana. Labda kwa upande wako kama Hussein Pocho, ni jambo gani ambalo unalichukia aidha kwa macho, kwa kidole, kwa mdomo?
Mimi nalichukia jambo la kudharau. Kudharau mimi sipendi, iwe itakavyokuwa. Sawa sawa, kudharau atakuwa yule ni mdharau ni mtoto mdogo au mtu mzima, awe mwanachuoni au asiwe mwanachuoni, awe awamu mtu wa kawaida, awe katika lika la namna yote, lakini kitu kikubwa mimi nisichokipenda kudharau. Basi.
Tuliona hapa katikati kulikuwa na utaratibu kwamba labda Pocho yeye labda msikiti wake Mwananyamala tu hapo hapo, hatibu yeye, imamu yeye, sijui kila kitu yeye, lakini kukaja na utaratibu, na kama sikosei naibu kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba kuwe na utaratibu mashehe sasa na maimamu kuweza kutoka, uje msikitini kwangu, mimi nije kwako, mwingine aende msikiti ule.
Naam, naam.
Huu utaratibu labda wewe uliuchukuliaje pindi tuliposikia?
Mzuri sana. Utaratibu mzuri, na vile vile unaondoa taasub, yani ile mtu kujidai, kujivuna, kuvutia kwake.
Msikiti wangu huu na mimi bila mimi hapa Ijumaa haiswaliwi, ama hutuba hapa hapande mwingine.
Haiswali. Inaondoa hiyo. Mambo mengi na faida nyingi. Vile vile yule khatibu aliyezoea msikiti wake wa Mwananyamala Makuti mfano, au msikiti fulani wa Kariakoo Makonde mfano, akija mtu mwingine akaja pale akazungumza, basi yeye atajua kuna maalumati na faida ambazo uchambuzi atakaopata kutoka kwa huyu mgeni.
Naam, naam.
Kumbe kuna kitu fulani kinazungumzwa hivi, kumbe kuna mada inazungumzwa hivi, niingie huko nitokee huko. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu kutoka studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam, na leo nikiwa nimetembelewa hapa na Sheikh Hussein Pocho tukiweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini pia kwa kuwa muda si rafiki sana, labda Sheikh tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, nini ambacho unawahusia Waislamu?
Kikubwa kushikamana.
Naam.
Kikubwa kushikamana. Tuache madhehebu, tuache taasubu, tushikamane Waislamu kama Waislamu ili jambo liende mbele.
Na jingine labda kama lipo,
Ukiacha kushikamana, kumuheshimu kila aliyokuwa Muislamu muheshimu, linaingia katika kushikamana. Lakini hawezi mtu akawa ana tabia wa kumuheshimu mtu kama hakuna mshikamano. Kila aliyokuwa Muislamu basi jua kwamba huyu ana shahada, basi ni muheshimu.
labda kwa kumalizia Sheikh, swali langu la mwisho, unapofika mwezi wa Ramadhani tunakuwa wengi sana misikitini, hali ya kuwa tunaswali mpaka nje, lakini Ramadhani ikiisha misikiti inapwaya, misikiti ile lakini inapwaya zaidi. Katika harakati zako hizi za dawa na elimu hizi ambazo unaendelea kutupa sisi, hili unalitazama kwa mtazamo gani, na kipi ambacho na wewe kama wewe unakifanya kuhakikisha kwamba Waislamu hawapungui misikitini?
Moja, kwamba tujaribu kuwakumbusha, na vile vile tujaribu jengine kuombea dua, kwa sababu mwingine anakuwa na hima na ile nashati kwamba mimi ikimalizika Ramadhani nitaendelea hivi hivi. Sasa kuna mambo mengine yanakuwa yanaingilia kati, huenda ikawa ni kadari ya Mungu vile vile, huenda inawezekana yule mtu hajapata ile hidaya au hajapata ule mwongozo. Sasa kikubwa kuwakumbusha kama hivi tu tunakumbusha, na vile vile kuombea dua Mwenyezi Mungu atushike mikono sisi na wako pamoja.
Shukran. Mtazamaji wa Mtoro TV, akihitimisha hivyo mgeni wangu ambaye nilikuwa naye hapa siku hii ya leo studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia nikushukuru wewe, niwashukuru pia wale wote ambao wanatufuatilia, subscriber wetu wengi ambao tuko nao kwa sasa, niseme tu 200K ambao tumeweza kufikisha hapa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wewe unatuunga mkono sisi na kutokana na habari ambazo tunakuletea kila uchao, kila kukicha. Nikushukuru kuweza kuungana nasi mtazamaji wa Mtoro TV. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chinks, lakini kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Kisule. Msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa studio hizi za Masjid Mtoro na mgeni wangu hapa Sheikh Hussein Pocho. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi taufik.